Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni Uingereza kulalamika juu ya meli ya kijasusi ya Urusi ambayo inadaiwa kukaribia katika ufuo wa Uingereza. Meli ya Urusi inayofahamika kama Yantar imeonekana katika bahari ya Uingereza kwa mara ya pili tangu Novemba, huku waziri wa ulinzi John Healey akitaja tukio hilo mfano mwingine wa uvamizi wa Urusi na kusema jeshi la wanamaji la kifalme lilikuwa linafuatilia shughuli za meli hiyo. Hata hivyo, Bwana Healey anasema kwamba ni dhahiri kwamba Urusi imevamia katika eneo hilo. Kulingana na mkuu wa wizara hiyo ya ulinzi ya Uingereza John Healey, meli ya Yantar inatumika kukusanya taarifa na ramani ya miundombinu muhimu ya chini ya maji ya Uingereza. Healey ameita tukio hilo mfano mwingine wa kuongezeka kwa uchokozi wa Urusi. Anasema, nataka Rais Putin asikie ujumbe wangu. Tunakuona, tunajua unachokifanya na hatutasita kuchukua hatua madhubuti kulinda nchi hii, Healey aliongeza akizungumza katika bunge. Yantar sasa iko katika bahari ya kaskazini na siku ya Jumatatu Januari 20 meli hiyo ilionekana maili 45 pwani ya Uingereza. Anasema Bwana Healey, nimebadilisha sheria za ushiriki wa kijeshi wa jeshi la wanamaji ili meli zetu za kivita ziweze kusogea karibu na kufuatilia vyema meli ya Yantar. Kufikia sasa meli hiyo imekuwa ikifuata sheria za kimataifa za urambazaji, Healey alisema. Aidha aliongeza kuwa meli ya Yantar ilionekana katika maji ya Uingereza mnamo mwezi Novemba wakati manowari ya Royal Navy ilipopewa ruhusa ya kukaribia meli ya Urusi kama njia ya kuizuia. Muda si muda iliondoka kwenye maji ya Uingereza na kuelekea kusini katika bahari ya Mediterania. Healey alifafanua kuwa sheria ya kimataifa ya baharini iliyopitishwa katika ngazi ya Umoja wa Mataifa inaweka kikomo cha hatua zinazoweza kuchukuliwa na Uingereza kama nchi nyingine yoyote kuhusiana na meli za kigeni zinazopatikana katika maji yake huru. Hata hivyo, meli za kivita za Urusi zinadaiwa kupita katika eneo la bahari ya Uingereza tangu mwaka 2016. Ilidaiwa kwamba kundi kubwa la meli za kivita za Urusi liliwahi kupita katika mlango bahari wa Uingereza ambapo meli hizo zilielekea Syria, ambapo Urusi ilikuwa ikisaidia wanajeshi wa rais aliyeondolewa madarakani Bashar al-Assad ambaye alikuwa akikabiliana na waasi. Uingereza ilituma meli zake mbili za kivita kufuatia kundi hilo la meli, na wizara yake ya ulinzi ilisema ilizifuatilia hatua kwa hatua zikiwa karibu na maeneo ya bahari ya Uingereza, lakini ziliendelea na safari yake hadi nchini Syria. Mtazamaji wa The World News, bila shaka umefahamu mengi, na ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adamu Hussein.